Kweli kitu unachokifanya mimi sifurahishwi nacho. Wewe ni wa kutembea na yule kijana? Kijana wa saizi yangu, umri wangu, unatembea naye. Huoni kama unanizalilisha?
Unamaanisha nini ukisema kijana wa saizi yako? Unamtaka? Eh? Unamtaka yule ambaye niko naye mimi?
La hasha mama. Lakini unanizalilisha. Sipendezwi na hii hali ambayo inaendelea hapa ndani. Si nzuri.
Nisikilize binti yangu. Unajua mapenzi hayana umri. Ipo siku utakuja kujua, sawa? Na isitoshe, wewe si umesoma dini? Hebu jaribu kuelewa. Mtume wetu sisi alioa mara ya kwanza, mke wake alikuwa amepishana naye miaka mingapi? Nikukumbushe, miaka 20. Yule kijana hata miaka 20 ni miaka 10 na tu tumepishana. Kwa haina tatizo.
Kuna tatizo. Wewe unafikiri marafiki zangu mimi wananionaje? Unafikiri mimi najisikiaje mbele ya rafiki zangu? Wewe kwa hiki kitendo unachokifanya mimi najisikiaje? Huoni kama unanizalilisha?
Sikiliza binti, tafadhali sana kaa nafasi yako, sawa? Mimi sijali au marafiki zako wanakuambiaje, wanafikiriaje au mambo yenu ya kitotototo. Ushanielewa? Kwanza mambo yangu binafsi mimi ya maisha yangu na mambo yangu ya mapenzi yangu hayakuhusu wewe wala hao marafiki zako ambao wanakupa ushauri. Umeelewa eh? Kuwa na adabu kuanzia sasa, tena umheshimu. Yule ndio baba yako.
Never.
Umeelewa?
Never. Haitokaa itokee. Na tena kama hii hali itaendelea humu ndani, wewe kutembea na yule kijana, nitaondoka mama. Siwezi kuvumilia hii aibu huku ndani. Siwezi, nitaondoka hapa ndani kwako.
Unasemaje? Kwa hiyo sasa hivi umekuwa unadiriki kunifanya mimi nichague baina yangu mimi mambo yangu na binafsi na mtoto wangu, si ndio? Umekuwa eh? Sasa subiri nikwambie. Wewe kuna siku utaolewa, utaondoka hapa. Yule kijana ndio atakuwa na mimi mpaka wewe utakapokuwa huko na mume wako na familia yako na uzee wangu, atakuwepo yeye binafsi. Yuko pembeni yangu. Sasa mimi si nimeshamaliza jukumu kwako? Eh? So unataka kuondoka? Usichelewe. Nimekusomesha, umekuwa sasa hivi, umekuwa na akili, si ndio? Eh? Unajiamini, si ndio? Sawa, ondoka hata leo, hata sasa hivi, usichelewe, ondoka. Eh? Unachelewa nini? Si unataka kuondoka wewe, unanitishia mimi? Ah, go, pack, pack your things and just get the hell out of here.
Okay, I'm leaving mama.
Baby, umekosea sana. Hukupaswa kumfukuza.
Hivi unafikiri wewe mimi nimependa kufanya hivi? She had left me with no choice. Ilikuwa either wewe au yeye. Umeelewa? She gave me no choice. Hata hivyo sijamfukuza hani. Yaani kumfukuza moja kwa moja. Anajiona amekuwa. Anajiona amekuwa, mwache, mimi nimemsomesha, fanya, alitakiwa niheshimu. Mimi ni mama yake. Alitakiwa kujua boundaries zake. Alitakiwa aniheshimu. Aniheshimu mimi na decisions zangu na kuheshimu yeye kama baba yake. Lakini alifanya nini? Mwache, mlango uko wazi. Akishindwa huko atarudi. Wewe usijali hani. Sawa?
Hata kama, lakini ule ni mtoto wako, ni mtoto uliomzaa mwenyewe. Msingefikia huko, ungetafuta tu suluhisho jingine.
Najua, na ndio maana nimekwambia akishindwa mlango uko wazi. Sasa ulitaka nifanyeje? Alivyonipa choice, either wewe au yeye. Ina maana ningekuacha wewe uende, si ndio? Mimi nilichokifanya ni kulinda penzi letu, unless kama wewe pia hutaki kukaa hapa, sasa unaona au hunipendi.
No, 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 no. It's okay. Kwa sababu umeamua wewe. No comment.
So nimeamua, nimelinda penzi letu, nimelinda heshima yako. Atarudi tu, leo mwache.
Ni kweli mama amekosea. Sasa unafikiri utaenda wapi shi?
Ni kweli sina kwa kwenda Vai, na mama amenikosea, lakini sina budi kuondoka. Siwezi kuendelea kubaki humu ndani, na ninajua anafanya hivi kwa sababu babangu hayupo. Laiti kama babangu angekuwepo asingenifanyia hivi.
Hapana, usiseme hivyo Shi. Usimuingize baba kwenye mambo kama haya. Sio vizuri.
Hapana, hapana Vai, mama anachonifanyia sio vizuri. Yule mwanaume hata hawaendani. Naweka wapi sura yangu mimi eh? Unafikiri najisikiaje?
Hebu jifanye kwanza mjinga kwanza. Basi jaribu kumwomba hata msamaha.
Siwezi. Siwezi kushuhudia hayo yote yanayoendelea mbele ya macho yangu. Siwezi. Acha niondoke Vai. Acha niondoke ili abaki na mambo yake. Pengine anafurahi. Acha aendelee kufurahia. Acha mimi niondoke. Umenisikia? Acha niondoke. Nitaenda kokote kule lakini sio kubaki huku ndani.
Vai. We Vai. Vai.
Abe mama.
Hebu njoo hapa.
Sasa sikiliza. Sasa ngoja niende tu nikamsikilize. Usiwe hivyo basi. Sawa. Smile basi. Ngoja basi nikamsikilize, sawa?
Sawa.
Abe mama.
Mbona umechukua muda sana kujibu? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa niko nje na Shiva.
Ulikuwa unaongea naye nini? Eh?
Hamna mama. Msamehe tu. Ana pa kwenda.
Sasa hivi na wewe utakosa pa kwenda. Wewe umefuata nini ndani ya nyumba hii? Si umefuata kazi? Eh? Kwa acha kuingiza pua yako kwenye mambo yasiyokuhusu ndani ya nyumba hii. Umenielewa vizuri? Au la sivyo na wewe pia utakwenda, utaenda kutafuta pa kwenda sasa. Mtakuwa wote hamna pa kwenda. Pumbavu wewe.
Naomba nisamehe mama, sirudi tena.
Sawa. Sikiliza. Hichi sicho nilichokitia, sawa eh? Sio upuzi wenu. Ona muda huu. Mzee yuko ndani, sawa? Nataka uandae chakula vizuri kama nilivyokuelekeza. Sawa? Muda unaenda huu. Angalia saa ngapi. Kwa acha kufuata upuzi upuzi unaofanya. Umenisikia?
Sawa mama.
Andaa vizuri. Saa 7 kamili nataka chakula kiwe pale kimeandaliwa vizuri. Sawa, umenielewa?
Sawa.
Fanya haraka haraka.
Haya.
Kabla ya hapo niandalie kwanza chai nzuri ya maziwa uniletee. Sawa, kichwa kinaniuma.
Haya, sawa mama.
Nenda sasa, unasubiri nini? Changamsha miguu hiyo, unafunza au?
Hey baby. Uko wapi? Tulia basi. Kila kitu kinakwenda sawa kama tulivyopanga. Yaani huyu mama tayari ameshaingia miguu yote. Ameingia mwili mzima, sio miguu peke yake.
Ila unaondoka.
Ondoka bana.
Sasa unaenda wapi?
Kama nilivyokuambia, sijui nakokwenda.
Sasa sikiliza. Hizo simu kuandike namba. Hii namba utampigia, afu ukifika hapo utanipigia, afu mimi nitampigia. Ana shida, huyu ni mdogo wangu, sawa? Wewe mpigie tu.
Kwa niende kwa mdogo wako.
Nenda tu mpigie tu hiyo namba afu Weekend nitakuja hapo ulipo.
Asante Vai.
Sasa. Bye.
Baki salama.
Mpigie sawa.
Yaani kila kitu kinakwenda sawa. Sawa mama. Sawa mamangu, haina shida. Sawa mama, na nitajitahidi baadaye nifanye chochote niwatumie pesa kidogo kwa ajili ya mahitaji na vitu vingine. Okay, sawa mama, bye.
Ulikuwa unaongea na nani baby?
Oh. Nilikuwa naongea na mama. Umenisikia muda mrefu kwani?
Navyoingia hivi nasikia unaongea na simu afu mara unaikata, ndio maana nakuuliza vipi.
Okay, ni mama. Unajua nyumbani kuna shida kidogo. Vyakula vimeisha na mama hali yake sio nzuri. Anaumwa. Nimemwambia baadaye kuna pesa naisubiria, nikipata nitamtumia.
Sasa unapatia wapi na wewe huna kazi sasa hivi? Ungesema baby. Ushasema anaumwa. Ina maana anahitaji kwenda hospitali au anahitaji madawa, ana matatizo ambayo ni endelevu au ni utu uzima.
Ni magonjwa tu kiutu uzima, lakini pia mara nyingi pressure huwa inamsumbua sumbua. Yaani hayuko sawa, anaoma, yani kuna issue naisubiria katika mgao wangu, baadaye nikipata pesa nitawatumia nyumbani kidogo, wala usiwe na shaka.
Wala usijali. Sasa wewe mpaka hiyo issue yako itokee, mama aendelee kuumwa, hapana. Sikiliza baby. Mimi nipo hapa kwa ajili gani? Mimi nakupenda, familia yako, familia yangu, yule mama yetu wote. Kwa mimi ninavyoona, alitakiwa haraka sana aende kwa daktari. Haraka sana. Wewe piga hesabu zako kwa sababu wewe ndio unajua unavyoishi. Chakula, hospitali, nini na akiba kidogo, bei gani inaweza ikatosha? Nipe namba yao, mimi nitawapigia, nitawatumia. Nipe namba yao nitawatumia. Itakuwa vizuri.
Sasa baby, kwa sababu mama yangu ana matumaini na mimi, ili asione hela imetoka sehemu nyingine, unaweza tukanitumia mimi alafu wao nikawatumia. Ushaniambia mimi ni mwanaume, kwa lazima aone pia mtoto wake wa kiume amefanya kitu.
Kweli. Sio mbaya, una akili sana. Wazo zuri pia. Sasa una sita nini? Mi nipo, niambie bei gani, mi baadaye nakurushia tu. Sawa, leo hii hii.
Baby, mimi naona ukinipa 300,000 400,000 inatosha.
Basi round figure 500,000 nitakutumia.
Thank you.
Hakuna neno, mama yetu yule. Nitafanya muamala muda sio mrefu utauona.
Thank you.
Karibu dada yangu, jisikie uko nyumbani.
Asante
Jua kali eh?
sana.
Ndo dai, karibu. Karibu basi ndani.
Ngoja nipumzike hapo kidogo. Nimechoka.
Usijali Shiva, mama yako atakupigia tu. Yule ni mama yako, hawezi kukuacha. Kwa usijali kwa hilo.
Naelewa. Asante.
Twende basi ndani.
Nakuja.
Aya, ngoja mimi nipeleke begi ndani.
Baby, are you okay? Feeling okay?
I'm okay.
Really? Sasa hani muda, eh? It's time for work. Natakiwa niende kazini. Sawa, niwahi. Sawa. I don't want you to feel lonely. Sawa. Just be happy, okay? Hatutachelewa.
I'm so happy. Unajua kinachoniweka humu ndani ni kuhakikisha unakuwa na furaha.
Ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia. Sasa hivi ukitoka, kinachofuata ni kuhakikisha dada anatengenezea alkasusu mujarab. Na kwenye friji kuna pweza. Anatengenezea supu nzito ya pweza.
Kabisa.
Nibaki kusubiri tu.
At your command, boss. Sawa. With that, mimi nita cancel meeting zangu zote ili niwahi. Sawa. So you keep fit, okay? Okay, baby? Okay, bye. Ciao.
Bye.
Ciao.
My time. Paka ashatoka sasa. Wakati wa panya kutawala. Hey baby. Kwani hujaona message yangu? Achana na kupika, achana na kila kitu. Leo ni siku yako. Utasema unataka kula nini, unataka kunywa nini. Yes. I'm a boss. Sawa. Ukifika nilipokuelekeza nipigie simu. Okay, bye. Love you.
Samira, natoka mara moja. Kuna rafiki yangu naenda kumuona. Hivyo sitakawia kurudi.
Sawa, lakini ungesubiri kwanza tupike tule ndo uende.
Okay, ni vizuri lakini sema nahofia nitamuweka sana, sawa? Kwa hivyo usijali.
Sawa. Ungependa kula nini?
Mimi niko poa, ni wewe tu utakachopenda kupika. Usijali kuhusu mimi, sawa? Haya. Kuna chochote labda naweza nikaongezea?
Hapana.
Kila kitu kiko sawa? Haya, basi baadaye.
Haya, kuwa makini.
Thank you.
Ni pazuri.
Safi. Umepapenda? Sasa hapa unapopaona kote mimi ndo baba mjengo.
Hongera baba mjengo.
Sawa. Kwani unahofia nini?
Hivi mfano amenikuta humu, wewe uogopi?
Sasa kuna kipi cha kuogopa hapo? Wewe ni mpenzi wangu mimi. Unajua kabisa niko hapa kwa ajili ya nini? Acha bwana mambo yako. Achana na hivyo vitu. Unajua muda mrefu nimekumisi.
Shanza habari zako mimi sitaki bwana.
Unataka vizuri, ungekuwa hutaki usingekuja. Twende chumbani.
Wewe chumbani?
Ah, mimi hayo mambo sitaki bwana.
Unataka nini? Kwani shida nini?
Wewe kama utakavyo tuondoke. Tuondoke huko ila humu ndani mimi haka. Sitaki.
Nimeona tabia yako ndio roho ndogo. Ukisikia roho ndogo ndio tujiachie kwenye hili jumba. Na tujiachie, tukitoka tuna sausage, tuna vini, tuna vibagia, tuna vini kwenye fridge, tunafanya passing kanga, tunagonga draft zetu fresh. Kwani una shida gani? Come, njoo, njoo. Tuende bono. Umenimisi? Ah, twende chumbani.
Nipe mzigo wangu kwanza.
Mzigo gani?
Nipe, nimeipenda, nipe mzigo wangu.
Simu yangu.
Nipe basi chapu, nipe mzigo wangu. Ah, potea. Potea chapu, potea.
Simu yangu.
Toka hapo ukipiga kelele nitakupa.
Oya, nige simu.
Vipi?
Hivi unarudi nyumbani lini? Ah, nimechoka ya maisha mimi.
Baby, haraka ya nini? Si unajua kabisa tuko hapa kwa ajili ya nini? Tuko hapa ili michezesho yetu ikamilike. Na sio kama hujui kila kinachoendelea hapa. Yaani michezesho yote tunaoifanya unaijua. Na lengo letu ili tutimize kilichotuleta hapa. Sasa vitu vyenyewe vinakwenda taratibu na haraka ya nini? Si ndio maana nawe uko hapa. Ili tushirikiane tutimize hili swala.
Unafikiri ni rahisi hivyo unavyochukulia wewe? Yaani upo huku na mwanamke mwingine, alafu unaniambia kwamba nivumilie. Ungekuwa ungeweza? Okay, imagine mimi hapa sasa hivi nikwambie nina plan, alafu naenda kulala na mwanaume mwingine, ungejisikiaje?
Sasa huo ni wivu. Huo wivu ndio unakupeleka unaongea maneno hayo. Kwa sababu kila hatua inavyoendelea unaiona. Kila tunachokifanya unajua ni kwa sababu ya nini. Ah, jamani.
Bana,
Muone kwanza pua yake. Unajua una pua wewe.
toka hapa, chana na mimi. Sipendi.
Basi jamani, kila kitu kitakwenda kwa sawa, kitakwenda haraka haraka, tutakamilisha mambo yetu. Tutakuwa free, sawa?
Ole wako. Femi niondoke hapa nisingepigwa risasi bure na ogopa wenzangu. Fanya tena nisindikize.
Twende bana. Wewe dada vipi?
Vipi nini?
Nilitegemea hata useme asante.
Asante ili ugundue nini? Yaani wewe unanifuata mpaka huku. Umeshindwa kukaa nyumbani kutulia huko na mwanamke wako, unanifuata mpaka huku. Alafu unataka nikupe asante. Unatuma watu wako waje wanikabe, wanipole simu yangu, alafu unasubiria asante yangu.
Samahani dadangu, hivi umechanganyikiwa ama?
Mimi wewe. Pisha.
Sema kazuri.
Kwa hiyo baby, mimi naondoka.
Kwani saa hizi sasa?
Bwana, nataka niende saluni. Alafu kwanza nimekumbuka naomba hela. Naomba hela, unanitazama nini bwana?
Nitakutumia baadaye, nenda.
Ah. Mimi ya mambo ndo siyataki. Asa kwa wewe kuna mgeni kwa hapa. Kaa vipi nuka tuondoke nyumbani?
Naona mambo yako. Kabla hujamaliza hatua tatu hapo nje, utaona mwamala ushasoma.
Ukinidanganya nikija tena hapa. Wewe. Shauri.
Unajua kabisa fika siwezi kukudanganya.
Kweli. Twende.
Mm?
Jicho baya.
Shoga yangu nikwambie, wewe acha tu. Kama nilivyokusimulia. Mimi nyumbani kule nimeamua kuondoka. Nimeshindana na mama kabisa. Tabia zake zimenishinda. Nimeamua kuondoka.
Yaani wewe mama uondoke kwenu kabisa moja kwa moja.
Haswa.
Kwa nini umechukua maamuzi?
Ungekuwa ungeweza yaani kushuhudia yale mambo yanayoendelea mle ndani. Mimi nimeshindwa.
Ila usingechukua uamuzi wa kuondoka moja kwa moja nyumbani kwenu.
Hivi wewe unaweza ukamshuhudia mama yako anafanya vitu kama vile pale nyumbani na ukavumilia? Unaweza?
Kwa kweli ni ngumu, lakini hayo maamuzi uliochukua ya kuondoka kwenu.
Tuachane na hayo. Hii ndio kubwa kuliko. Wakati nakuja hapa niko njiani, si nusu nikabwe,
We,
simu nimepolwa, ila abada namshukuru Mungu nikawa nimesaidiwa. Uliza nani kanisaidia?
nani tena?
Si huyo kidudu mtu ambaye ndo yuko huko nyumbani, ambaye ndo eti natakiwa mimi nimuite baba, ndo kaja kunisaidia
Hapa kutoka kuna mchezo anakuchezea, haiwezekani. Yaani katokea wapi wewe unapotea kwa anakuja kukusaidia? Huu utakuwa mchezo huu. Kuwa makini.
hapa kwangu kazini. Nitamnyosha, nakwambia ukweli. Hii sinema nitakayomchezeshea hatokaamini.
Shoga yangu, pole kwa matatizo unayopitia. Kwa kweli sita niongee nini. Ila pole sana, ise unapitia magumu.
Nimeshapoa rafiki yangu,
Umepoa mwenyewe.
tafanyaje sasa?
Samahani kama nitakuwa nimekukosea. Hivi unachokifanya humu ndani unaona sawa? Hivi unajua kama ni Shiva ameondoka kwa sababu yako humu ndani?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Huu upumbavu wako unaofanya humu ndani unaona sawa?
Alafu unapata ujasiri gani wa kuongea na mimi hivyo? Hujui unaongea na nani? Hujui kama mimi ni bosi wako?
Bosi wangu. Na akija mama, huu upumbavu unaofanya ukiendelea kufanya namwambia.
Oh. Mwambie. Free kabisa, mwambie. Alafu yeye ndo atachoose anasikiliza kwa nani. Alafu na mimi atasikiliza ninaomwambia kuhusu wewe. Kwa akili yako ndogo tu unashindwa kutafakari. Unashindwa kufikiria vizuri. Mtoto wake alimweka tumboni miezi 9 akamzaa. Ameweza kumfukuza. Vipi wewe kijakazi tu? Ungekuwa na akili ungekuwa unatetea ugali wako.
Hey baby.
Yes my love.
Vipi? Mko sawa? Huyu utapeleka jikoni eh?
Sawa mama.
Taratibu basi. Mbona kama una pressure vipi? Uko sawa?
Hamna shida mama. Niko sawa, niko sawa mama.
Uko sawa? Shika naye basi.
Uko okay?
Eh, niko okay.
Karibu mama.
You okay? Nimechoka kweli yani.
Ah, no, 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 acha.
Nimechoka. Nimechoka.
Kazi yako wewe kutafuta ugali uje nyumbani ili uwe na nguvu nyingi za kukushughulikia. Niache nifanye.
Hapo hapo. Asante. Kipenzi, nakupenda. Vipi lakini ulipikiwa supu?
Yeah.
Umeenjoy
Ilikuwa tamu sana. Nimefurahia.
kabisa? Hamna tatizo yoyote? Vizuri. Vipi? Nilimwona hapa dada kama alikuwa nervous wakati anachukua mifuko. Kuna shida gani?
Dada wa kazi. Unajua baby, kuna vitu vingine kuachana navyo, tuachane navyo. Havina stahiki ya kuvizungumzia.
Sikiza baby. Huyu dada niko naye miaka mingi, ni practically ni mtoto wa nyumbani. Ushaelewa? Kwa hakuna kitu chochote ambacho wewe utaniambia ambacho kinanikwaza, lazima uniambie ili tuweze kuendelea kumrekebisha. Ndivyo tulivyodumu miaka yote kwa kufundishana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Niambie tu kuna kakufanyia jeuri labda au haja umemtuma kitu. Hakuna neno, niambie.
Kwa sababu umetaka nikwambie, ngoja nikwambie. Kikawaida tu, ili tuweze kuwa na uhuru na mapenzi yetu, huyu dada inabidi umfukuze humo ndani. Fanya vyovyote unavyoweza aondoke humo ndani.
Sikiza Mohamed. Huyu dada mimi nimekuwa naye muda mrefu sana. Ni zaidi ya miaka 5 niko naye. Alikuwa mdogo mpaka anakuwa hapa. Kwa kosa gani ambalo mimi nimfukuze? Yani haileti maana. Kama kuna tatizo lolote ni kiasi cha kumwambia tu. Umeshaelewa? Na atajirekebisha. Umeelewa?
You love me?
Una shaka juu ya hilo?
Unanipenda?
Una shaka juu ya hilo?
Unanipenda?
Of course nakupenda.
Kama unanipenda, nielewe ninachokisema. Mimi sio mjinga. Kuna vitu sitaki kuvieleza dhahiri, ila vitu anavyonifanyia, mambo yanayoendelea, sitaki tuje kukwazana.
Unamaanisha nini?
Unataka kujua namaanisha nini?
Ndio.
Muda sio mrefu nitakuonyesha, kwa sababu huwezi kunielewa kwa kile kiutu uzima. I show it.
Tamu. Asante. Halo?
Halo, habari?
Salama, habari?
Nzuri, naongea na Shiva.
Ya, unaongea na Shiva.
Tulikuwa tunakujulisha hatujaona muamala wa ada, kwani hatujapata risiti yoyote mpaka sasa.
Okay.
Lakini unajua taratibu zetu Shiva, kama hakuna ada yoyote manake hautaruhusiwa kuja chuo mpaka pale ada itakapopatikana.
Okay, naelewa.
Okay, basi jitahidi ufanye hivyo kabla ya kuja chuoni.
Vipi?
Huwezi amini, mama hajanilipia ada.
Mpe muda, atakulipia tu.
Nimpe muda. Na wakati mimi siruhusiwi kwenda tena chuo. Muda gani? Ada. Yaani mamangu anashindwa kunilipia mimi ada. Unategemea mimi nafanyaje? Siendi tena chuo.
Punguza hasira rafiki yangu, atakulipia tu.
Hivi ungekuwa ungefanya nini?
Kila kitu kinahitaji muda, mpe muda na imani atakulipia.
Okay. Okay.
Relax, tuendelee kula.
Siwezi hata kula. Asante. Unaweza ukaendelea.
Jikaze kidogo bwana, tule.
Siwezi. Sina hata hamu ya kula, ishaisha. Asante.
We Vai! Vai!
Abe mama.
Hebu njoo hapa.
Abe mama.
Hebu kaa hapa. Vai.
Abe mama.
Umemuuzi nini mzee? Eh? Umemfanyia ujeuri gani?
Mbona mimi sijamfanyia chochote mama?
Kwa hiyo yeye huyu mtu mzima ni hana akili, si ndio? Au mimi sina akili? Sikiliza Vai. Mimi nimeshachoka matatizo. Unanielewa eh? Nimeshachoka matatizo. Tafadhali sana naomba uwe na adabu na heshima juu ya huyu. Huyu ni mume wangu. Sijui unanielewa? Unanielewa?
Nimekuelewa mama.
Huyu ndio baba mwenye nyumba hii sasa hivi. Unanielewa? Sitaki umletee jeuri, sitaki umuudhi, nataka unavyoniheshimu mimi ndivyo umheshimu yeye, na ikiwezekana umheshimu zaidi unavyoniheshimu mimi. Sijui tunaelewana? La sivyo nitakuwa sina chaguo. Yalomkuta Shiva ndivyo itakavyokukuta wewe. Lakini kwa nini? Kwa nini mnapenda kuniletea matatizo? Eh? Kwa nini lakini? Vai,
Abe mama.
nimekulea mimi tangu mdogo. Uko hapa miaka mingapi? Eh? Kama unavyoona mimi kama mama yako, basi na yeye umuone kama baba yako. Sio, unanielewa? Unanielewa?
Nimekuelewa mama.
Nasikiliza, sitaki tena kuja kurudia kikao kama hichi. Sitaki kusikia analalamika chochote. Sio, unanielewa? Usiniharibie maisha yangu mimi. Tumeelewana?
Ndio mama, lakini mimi sikumfanyia chochote.
Nimesema hivi, kuanzia sasa hivi sitaki kusikia yule analalamika chochote, anachosema tia amri yake. Umenielewa? Sitaki tena matatizo, msiniletee matatizo. Hamtaki nikakaa kwa amani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa, nenda. Ondoka.
Mambo.
Poa Shiva, niambie mama.
Da, nilikuwa nakuuliza ile issue vipi?
Ah, Shiva, kipindi hiki nipo vibaya sana, yaani sina hela kabisa mama yangu, ila nipe muda, nitakulipa pesa yako.
Da, yaani unajua mwenzio nilivyo na shida saa hizi.
Najua ila ndo mambo magumu, lakini sina hela, nitafanyaje sasa? Hebu samahani kidogo, nitakupigia baadaye.
Hey, halo.
Halo.
Mambo.
Poa, mzima wewe?
Zima za kwako.
Nzuri tu.
Sasa vipi ile issue yangu?
Ipi hiyo?
Nilikwambia kuhusu issue ya laptop.
Ah, laptop mpaka sasa hivi ipo kiukweli haijauzika. Na laptop anayo mjomba wangu na nikimpigia simu hatapatikani. Ila nitakujulisha akipatikana.
Sawa. Ah, jamani.
Habari yako dada?
Poa.
Jina langu naitwa Musa. Kama utojali unaweza kunisaidia namba yako? Thank you. Lakini naweza kusave nani?
Vyovyote.
For peace mami, unaitwa nani?
Una shida gani kaka? Unaweza ukaondoka?
Okay, thank you. Nitasevu mrembo vyovyote. Karibu tena.
Asante.
Kuna vile Mungu ametuumba tu kwa ajili ya sisi. Unajua nikiwa na wewe kuna raha fulani automatic huwa naisikia kwenye nafsi yangu.
Hata mimi pia na enjoy sana. Lakini
Hakuna cha lakini. Hiyo lakini unataka kuisema wewe. Najua inahusiana na huyu mama hapa. Kuna kitu tu ambacho hujui. Unajua watu weupe wanakuwa baridi. Yaani wanakuwa baridi kama barafu. Unajua barafu ilivyo baridi. Huwa si enjoy chochote kutoka kwake. Lakini nikiwa na wewe nastimuka ile ile.
Baby, kweli unanienjoy tu.
Kwa nini kuongopea?
Wewe sasa.
Vai. We Vai. Njoo hapa. Unaangalia nini pale?
Yaani kinachokufanya pale umekaa unafanya
Nilikuwa nafuta.
kitu gani unavuta pale? Ile meza leo haijatumika kabisa. Na hakuna chochote ambacho kimewekwa pale. Au mbea? Unataka baadaye umpigie mama umwambie unanitaka?
Baba.
Mimi sipendi hiyo tabia. Toka hapa. Toka!
Kipenzi, kwa nini umefanya hivyo sasa? Kikweli mimi sijapenda.
Huwezi kupenda kwa sababu kiukweli hujui nini kinaendelea. Kwa hiyo uko tayari unenepeshe mguu kuendeshe paja. Katika maisha ya kawaida tu uko tayari wewe upate choo cha mchanga, mwenzako anywe choo sahihi. Huyu sio mtu kumwonea huruma kabisa. Na ninavyokuambia hivi nitahakikisha hapa ndani anaondoka.
Kipenzi, yaani wewe uharibu ajira ya mtu kwa sababu mambo yako wewe binafsi. Unaona ni sawa?
Kwa sababu ya maisha yetu. Hapa tunapigania maisha yetu. Tuachane na hayo yote.
Sema nini baby? Nakumisi. Nimisi mishavu yako, nimisi lipua lako, nimisi midevu yako.
Sasa mimi ndo nastahili kusema nimemisi mashavu yako kwa sababu mimi sina mashavu.
Hayo ni manini?
Basi twende chumbani. Hiyo ndio kazi ambayo mimi napenda kwa maisha yangu yote. Ukinigusa tu imo. Kwa twende chumbani.
Bwana bwana. Wakati nimekaa hapa na kusubiri, si ndugu yako akapita?
Ndugu yangu yupi?
Si hilo li jamaa lile lilojifanya kunisaidia siku zile uchochoroni? Si nilikusimulia wewe?
Ah, nimekumbuka. Alikuwa anataka nini?
Nataka nini? Kapita hapa ananiomba wewe nisaidie namba.
Wewe usiniambie umempa namba.
Nimempa, sasa ningefanya hivi? Kaning'ang'aniza hapa anaomba nimpe namba, nimempa.
Kwa nini sasa umempa?
Tulia. Mimi tena nina jambo langu.
Jambo gani wewe?
Nimekaa nimefikiria, nikaona kuna issue nitaifanya, nitakusimulia.
Una mpango naye gani?
Nimempa, we tulia.
Wewe nasubiria nione huo mpango. Maana wewe
Usijali, mimi ndo master plan.
sikupingi.
Vai. Vai.
Abe. Abe.
Abe ndo nini? Sema abe baba.
Lakini si nishafika au?
Sasa unabishana mimi? Tunabishana? Sema. Abe nani?
Abe baba.
Alafu leo hujaniamkia. Niamkie.
Shikamoo.
Marhaba. Hujambo? Hujambo?
Sijambo.
Sawa.
Umemaliza kazi zako zote?
Nimemaliza.
Umesafisha nyumba nje, umesafisha hapa sebuleni.
Kote tayari.
Unanifokea au? Ongea na mimi vizuri, nione unaongea na mimi. Mimi ni baba yako, unajua mimi ndo mwenye hii nyumba.
Nimekwambia kote tayari.
Safi. Umenifurahisha. Lakini vyohoni hujasahau.
Choo nimesafisha tayari.
Sawa. Nenda kanitafishie chumbani kwangu. Hujasikia? Kanisafishie chumbani kwangu. Nataka kuja kupumzika. Nenda basi.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa hizi dada, mzigo wako huu hapa. Niliwaletea tu chakula.
Asante.
Basi niwaage tu. Naomba niondoke. Naomba basi unisindikize.
Si umeshakuwa mwenyeji wewe. Nenda.
Nisindikize tu basi hata hapo nje. Kwaheri dada. Hello baby. Ushatoka kazini? Haya, sasa jitahidi uwahi. Hakikisha unapita njia za shortcut ili uwe kufika. Kwa sababu nilikuambia ukawa uniamini. Njoo sasa ujionee kwa macho yako. Okay, mwa, mwa, mwa. Wahi nakusubiri. Mimi ndo naondoka hivi. Nitakuletea na chakula usiku.
Sawa, nenda.
Mbona hiyo sawa, naenda kama unanifukuza.
Okay, si nimeshakusindikiza jamani au? Umeniambia nikusindikize, nimekusindikiza.
Unajua nikwambie kitu Shiva? Mimi nahisi nina hisia na wewe. Toka siku ya kwanza kabisa na kuona nimetoka kukupenda sana. Nakupenda.
Sawa, asante kwa kunipenda. Naomba nipe muda.
Vai. Vai. We Vai we. Ina maana huko kote unisikie.
Abe.
Sema abe baba, sio abe tu. Na nakuita muda wote, nimekuita mara tatu. Ina maana hujanisikia? Si unanidharau hivi sasa? Asema abe baba.
Abe baba.
Na kuna namna najisikia raha sana. Toka huko nikikuita ulibidi uitike abe baba. Sitaki tena kuona unarudia hili. Ah, umeniambia umesafisha hapa ndani?
Jamani, si nimesafisha mimi ndani humu.
Umesafisha hapa sebuleni kuko hivi?
Nimefagia.
Hii ni nini? Nini? Yaani sehemu iliyosafishwa na kuwa iko hivi? Mimi sipendi hizi dharau. Hata nimetoka chumbani kwenda kuangalia, hukusafisha ninavyotaka. Umesafisha safisha, ni umetandika tu, bora umeamua kutandika. Mimi sipendi hivi. Ninapokutuma jambo, fuata kwenye taratibu zinazostahiki. Tunaelewana?
Sawa.
Ah, sogea hapa. Sogea huku. Mimi napenda mtoto msikivu, mtiifu kama hivi. Na unatakiwa utambue mimi ndo baba mwenye nyumba hii. Ah, sogea. Sogea karibu nisikilize vizuri.
Lakini si nimeshasogea.
Sasa tunabishana. Hii tabia kukwambia jambo alafu tunabishana mimi sipendi. Unatakiwa ujue anayezungumza ni nani. Sasa sogea tena kidogo.
Lakini mimi sina
Hebu sogea basi.
nini baba?
Hebu niache. Niache. Unafanya nini? Unafanya nini? Hebu niache. Niache sasa. Niache, unanifanyia nini? Baby, nilikwambia hivi. Nilikwambia.
Vai!
Mama hapana, mama. Mama.
Hapana nini? Hapana nini? Hapana nini sasa?
Mama Mungu.
Unaona? Mimi nilikwambia. Umeona alichokuwa anataka kunifanyia? Alikuwa anataka kuharibu fulana wangu. Yaani alikuwa anataka kunibaka, yani anibake mimi kweli.
Vai, naomba ondoka, ondoka na nyumba yangu. Ondoka!
Wewe si umeambiwa uondoke, ondoka. Ushaambiwa uondoke, unasubiri nini? Au
Ondoka!
Mama hapana, mama Mungu.
Sasa hivi sitaki kukuona.
Mama Mungu.
Ondoka, ondoka. Nakaa na nyoka. Pole, umeumia?
nimeumia baby, lakini nimeumia kidogo. Kila ungechelewa kidogo tu mimi angenipata ule. Sababu ilikuwa kashaniweza kabisa. Yaani bado kidogo tu angenipata ningemaliza.
Kaa baby, tulia. Poa, pole. Pole baby wangu.
Na kuanzia leo baby, ukawa unaenda kazini, wewe tuondoke wote. Naenda kazini mimi nakusubiria nje kwenye gari, tukitoka hapo tunaenda huko tunakula miogo. Tunatafuta sehemu tunacheza cheza, tunarudi nyumbani kupumzika. Mimi sikai hapa.
Baby, kuhusu hilo, baby ona. Sasa hivi utakuwa salama, usijali. Umesikia? Wewe Vai. Wewe mbona hutoki huko? Nimekwambia uondoke.
We nawe kumsindikiza tu umeona tabu.
Sasa hujui. Yaani yule mtu ambavyo hisia sina. Yaani hata alivyokuwa amekaa hapa hata kumsogelea naona tabu.
Sawa, lakini wewe lengo lako si unajua.
Hata kama ila mtu ukiwa humpendi hata hisia zinakuwa hazipo. Yaani kwanza naona kama ananikera.
Wewe ukienda hivyo atakushtukia, unatakiwa upretend. Yaani fanya kama wewe ndio ungekuwa yeye. Si angekushtukia mapema. Unatakiwa upretend hivyo unaigiza igiza.
Ete.
Eh.
Ndio nao neno.
Wewe jishauri hapo. Nakujua wewe.
Nitajaribu, nitajitahidi na kwa hiyo.
Hiyo nitajaribu.
Nitajitahidi rafiki yangu, sawa?
Niangushe.
Naelewa.
Haya. Mimi nakuangalia.
Sawa, sitakuangusha bwana.
Haya, toka, toka, ondoka.
Mama, naomba unisamehe mama.
Toka, toka, toka nje, toka nje. Na sitaki kuona hata kitu chako hapa ndani. Sitaki ubakishe chochote. Chukua na hii, peleka huko takataka zako.
Mama, naomba unisamehe mama. Nisamehe mamangu, mimi nitaenda wapi mama?
Hivi una hata haya, unaomba samani. Unajua mimi katika watu ambao nilikuamini ni wewe. Ulikuwa zaidi ya mwanangu. Toka, ungefikiria kwanza, ondoka.
Mama, usinifanyie hivyo mama.
Mama, tafadhali, ondoka, ondoka.
Mama, usinifanyie hivyo mama.
Ungemheshimu huyo kama baba yako. Ungemheshimu kama baba yako. Ondoka. Haya, sina cha kuongea tena zaidi. Ondoka. Haya. Toka, toka. Haya, kwenda. Twende huko. Nje. Uko nje ya geti. Haya, kwenda. Tangulia. Toka. Niache niishi kwa amani. Mlikuwa mnataka kunitoa roho yangu. Nenda, toka.
Mama, naomba.
Kwenda. Twende, toka, toka. Kwenda. Nyoka mkubwa. Funga geti langu. So, baby, kaa vizuri, umesikia? Kwa chakula kiko kwenye fridge, sawa? Ukisikia njaa, kula. Don't be lonely, okay? Tajitahidi kuwahi. Sawa baby.
Unajua baby nini? Mimi nachoka kukaa peke yangu nyumbani. Yaani nilikuwa nakaa tu.
Baby, lakini nimekuambia kwamba haiwezekani kuja. Jo, tutapata tabu. Au nikutafutie dada.
Dada wa nini tena?
Sasa unataka nini?
Yaani ninachokifikiria mimi hapa sasa hivi, bora nitafute duka la nguo ili unifungulie hata duka la nguo, mimi niwe natoka hapa na wewe naenda shinda dukani, wewe ukitoka kazini unanipitia dukani tunarudi nyumbani.
Wazo sio baya, zuri. Ndio maana nakupenda, una akili. Sawa. Umeidraft, unajua labda inaweza kugharimu bei gani?
Kwa gharama sifahamu, ila kuna washikaji zangu wanauzauza nguo na maduka duka wanauza nguo. Nitajaribu kuwauliza afu tutajua.
Sio mbaya. Basi wewe ulizia, alafu tutatafuta pia na dada kuja kusaidia kazi za ndani. Na wewe ulizia, ukiwa tayari niambie. It's not a bad idea, ni idea nzuri sana.
Yaani swala la dada usiniambie, swala la dada wa kazi. Yaani unataka dada wa kazi aje tena anibake tena hapa? Aniharibie uvulana wangu. Wafikiri mimi nataka hiyo hivyo tena. Yaani habari za dada achana nazo kabisa. Ila mimi nina wazo. Nilikuwa nataka nikwambie pia. Kuna dada yangu yupo. Kwa nini simchukue nikaja kukaa naye hapa nyumbani?
Dada yako? Una dada wewe?
Hey, naye dada. Naye dada yangu ambaye tunazaliwa baba mmoja mama mmoja.
Vizuri. Problem solved. Shida iko wapi? Wewe ni mwanafamilia.
Kwa hiyo umekubali dada yangu aje hapa nyumbani?
Sana, familia yako ni familia yangu. Juu kinachokufurahisha wewe ndio kinanifurahisha mimi.
Not a problem. Bora kabisa kama inawezekana, ndio wasiliana naye, mwambie aje, alafu akija akishazoea nyumba, wewe kashughulikie masuala ya duka. Alafu mimi nitaisponsor duka. Tutaishi kama familia. Safi sana.
Wow, thank you. Love you.
Uko sawa?
Mm.
Okay.
Mm.
Bye.
Bye.
Take care, okay?
Okay mama. Nimefika. Yaani nilivyoona simu yako baada ya kupokea kuniambia njoo nyumbani sasa hivi. Aisee. Niambie. Yaani kama kuna chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, mimi niko tayari kufanya.
Basi unasema unanipenda wewe.
Hilo swala kuuliza tena.
Kwa hiyo nikikwambia twende nyumbani nikajitambulishe uko tayari?
Yaani unamaanisha ukweni?
Aswa?
Niko tayari hata sasa hivi tunaweza tukaenda.
Okay. Sawa, twende.
Lakini umeona hizi nguo ambazo nimevaa. Wakati unanipigia simu nilikuwa katika mishughuliko yangu, nimetoka kwenye mishughuliko. Kwa hiyo nakuomba unipe dakika 15 tu. Niende nikabadilishe nguo kwa sababu sikai mbali, nakaa nyumba ya 5 tu kutoka hapa.
Sawa.
Sawa? Nakuja sasa hivi.
Acha tuone game.
Baby. Baby. Baby.
Yes, honey. Wow, yes. Karibu.
Thank you.
Nilikuwa nakusubiri sana, karibu sana. You're so beautiful. Karibu kae. Oh, that's so nice. Karibu sana. Nimefurahi sana sana sana. Dada yako anaitwa nani?
Mimi naitwa Husna.
Oh, Husna, Husna, mimi naitwa Sandra. Mimi ndio mke wa kaka yako, wifi yako. Sawa. She's beautiful. Kwenu warembo, yani ma handsome na warembo wako wengi. Kaka yako handsome sana, nampenda sana. Yani actually tunapendana, si ndio baby? Tunapendana sana. Jisikie huko nyumbani, sawa? Nyumba yetu, nyumba yako. Jisikie free kabisa, sawa? Si ndio?
Nyumba yangu, mimi si ndo baba mwenye nyumba.
Sawa, lakini mimi si ndio mke wako. Baada ya wewe mimi, alafu mgeni wetu. Karibu sana. Unaweza ukaja ukafanikiwa hata ukapata mume na wewe mjini hapa.
Sasa amechoka, natakiwa aoge ili apumzike.
Sawa sawa. Husna, wifi yangu, nimekuandalia chumba kizuri sana. Natumai utakipenda sana.
Sasa ongea na simu yako. Mimi ngoja nimpeleke akapumzike.
Karibu. Sawa baby. Asante.
Sasa. Huko.
Hello. Unasemaje?
Kupigia, nilitaka nikwambie nina mgeni kuja hapa nyumbani.
Unasema?
Yes, nina mgeni nakuja kumtambulisha mpenzi wangu.
Ni nani?
Nataka
Mgeni gani?
mchumba wangu nakuja kumtambulisha. Nataka baraka zako tu, sina mengi.
Hivi we mtoto una akili sawa lakini Shiva? Yaani miaka yote nimekuwa nikikuhangaikia, nalipa mahela huko ulipo ya shule na nataka utengeneze future yako, na unaongea ujinga gani huo? Unataka kuharibu maisha yako?
Hello? Huyu mtoto vipi? Baby? Honey? Mohamed?
Naam baby.
Njoo basi tunywe wine huku.
Mtu usipumzike. Nakuja baby. Unaona hata mtu akupumzika ni ukawa kama adhabu.
Baby, muda huu unaona. Sijui ungependa nikuandalie nini kwa ajili ya jioni.
Kwani usumbuke? Dadangu yuko hapa sasa hivi. Anaweza kupika chochote na kizuri ukafurahia.
Kweli anajua kupika?
Sana.
Ah, itakuwa vizuri baby. Cheers to us again.
Nisamehe sana Musa.
Kwani una makosa gani kwenye hili?
Kusema kweli, mimi sikuwahi kukupenda. Yote ni kwa sababu ya yule kijana anatembea na mamangu, na ndio maana hata tulivyokutana pale uchochoroni ukanisaidia, sikuamini kama ni wewe, nilijua ni yeye. Nikakasirika, nikawa sikuelewi, kwa sababu nilihisi ndio yeye ananifanyia michezo. Nisamehe Musa. Sasa ndo naona upendo wako, unavyonijali, unaniletea chakula nyumbani. Kuna muda hatuna chakula nyumbani, lakini unaniletea hadi usiku. Napitia maisha magumu pale, lakini umekuwa mtu wa kwanza, umekuwa msaada kunisaidia. Umeonyesha upendo wa ajabu, na ndio maana leo nimegundua na ninathubutu kusema kwamba nakupenda.
Shiva, wewe huna makosa kwenye hili. Ni hali kuwa ulikuwa unapambania haki yako. Ngoja nikueleze kitu ambacho ulikuwa ukijui. Mama yetu alibarikiwa kupata watoto wawili wa kiume, lakini baada ya kujifungua tu haikupita muda mwingi sana akatutelekeza kwa baba yetu. Alituacha tukiwa tuna umri wa miaka 2 tu.
Na baba yetu hakuwa na uwezo kwa sababu alikuwa ni dereva bodaboda. Alijaribu kumtafuta sana mama yetu, alimtafuta kila sehemu, lakini alikuja kugundua kuwa mama yetu alimwacha akamkimbilia mwanaume mwenye pesa. Tukaishi pale na baba yetu, mazingira yalikuwa magumu sana. Katika shughuli zake za bodaboda, kuna siku alipata ajali, ndio maisha yakazidi kuwa magumu kwetu. Wakatokea wasamaria wema tu kwetu, kila upande wakamchukua mtoto mmoja. Ndipo hapo nilipotengana na ndugu yangu. Sasa toka tukiwa na umri wa miaka 2 tumeachana. Leo nilipofika pale nyumbani kwenu, nahisi fika yule anaweza kuwa ndugu yangu, kwa sababu nilivyomuona tuko na hali fulani mwili wangu umepokea.
Pole Musa, kama kweli yule ni ndugu yako, naahidi kushirikiana na wewe kukusaidia kujua ukweli.
Husna. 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 Naomba uje. Nasema hivi, naomba uende chumbani kwangu, kuna bracelet yangu moja ya dhahabu ina kama stones. Itabidi samahani kidogo. Hello. Yeah. Ndio. Niko njiani nakuja. Wameshafika eh? Wewe watulize, wape hata kahawa hapo, mimi nakuja, niko njiani, sawa? Sichelewi. Aya, sawa sawa, poa. Ipo nilikuwa nasema ukiingia kwenye, wewe umejuaje hii inakaa wapi? Eh?
Baby, nimemuelekeza mimi. Nimemwambia ili mradi siku yoyote ukihitaji chochote wewe ni rahisi kukusaidia.
Vitu vyangu vya dhahabu vinapokaa.
Baby, unavyomuona huyo na mimi ni sawa. Huyo ni ndugu yangu wa damu kabisa. Kwa hiyo unavyoniamini mimi, unatakiwa muamini na yeye hivyo hivyo.
Basi sawa. Wacha vile nachelewa, nitaivalia tu mbele safari huko huko. Asante. Sasa wacha mimi niende, then mtaangalia wewe mtataka kupika nini. Mtakachopenda nyinyi nitakula na mimi, sawa? Shindeni salama eh?
Haya, bye.
Bye baby. Please, jitahidi uwe makini.
Mambo.
Poa.
Ma, oh sorry. Naenda shule mara moja.
Nini anatufanyia hivi? Wewe umemuelewa alichokifanya hapa?
Sasa nivutaje hivi? Ni yake nini?
Niambie.
Majibu ya DNA test yanaonyesha kwamba DNA zimematch exactly 100%.
I'm happy for this. Pole. Mohamed, kama nilivyokuambia, Musa hapa ni ndugu yako. Ndugu yako tena wa damu. Najua huwezi kunielewa hiki ninachokizungumza, lakini naomba uelewe. Ni ndugu yako, mmepotezana toka mkiwa na miaka 2. Na kama unakumbuka juzi nilipopita hapa nikakushika kichwani, nilichukua nywele zako nikaenda kuzifanyia DNA test, na haya ndio majibu yako.
Msiletee drama zenu za kitoto.
Ninachokisema nakimaanisha. Musa ni ndugu yako wa damu. Please kaa, soma vizuri, fikiria mara mbili. Musa ni ndugu yako wa damu.
Shiva. Sitaki kusikia chochote. Oe bro. Sipendi hizo drama. Huu ni utoto mnaniletea. Sepa. Sepa basi. Kwa huwezi kuondoka, uongo? Hamwezi kuondoka, si ndio? Fresh. Basi endeleeni kukaa.
Mohamed, Hivi una shida gani wewe? Yaani ndugu yako amekuja hapa na unathibitishia kwamba yule ni ndugu yako, alafu unamkataa? Unafikiria nini? Hivi ushawahi kufikiria hiki kitu ambacho nakifanya kwa sasa hivi? Mohamed, yule ni ndugu yako. Laiti kama ungekuwa umetoka akaingia ndani, mimi ningemuuliza zile nguo amezibadilishia wapi, kwa sababu mmefanana kila kitu. Kitu gani usichokielewa hapo? Na isitoshe umeitoa hadi DNA kuthibitisha kwamba yule ni ndugu yako, lakini bado tu unapingana na hilo. Au umeshaanza kumpenda huyu mama? Ha? Kama umempenda sema tu, hiki ndio kitu tuleta hapa, na leo umeletewa ndugu yako, lakini unamkataa. Lengo la mimi na wewe kutafuta pesa ni nini? Tumefanya haya yote kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya kumtafuta ndugu yako. Leo ndugu yako unaletewa, unamkataa na unamwambia atoke. Sasa naomba unisikize kwa makini. Ukiona ametoka humu ndani, basi na mimi nitatoka.
Tuondoke. Bi Sandra, kwanza nitangulize samahani. Ukweli ni kwamba sikuwa na mapenzi na wewe ya dhati. Sikuwahi kukupenda hata siku moja. Nilifanya yote hayo ili tu niweze kupata pesa kwako ziweze kunisaidia kumpata ndugu yangu. Na huyu unayemwona hapa nilokutambulisha kuwa ni dada yangu, huyu ndo mpenzi wangu ninayempenda. Niseme tu nashukuru kwa msaada wako. Wewe umekuwa sababu ya mimi kukutana na ndugu yangu. Sasa kwa sababu nishamwona ndugu yangu, sina sababu ya kuendelea kuwa hapa wala kuendelea kuwa na wewe. Niseme tu shukrani.
Mohamed, subiri kwanza. Mi leo naomba samahani kwako kwa sababu wewe sio ndio ulokosea, ni mimi nilokosea. Nilionywa. Yote haya ni makosa yangu, lakini pia siwezi kukulaumu. Laiti ningemsikiliza leo binti yangu, haya yote yasingenitokea. Shiva, samahani, wakubwa pia wanakosea. Nashukuru kwamba pamoja na yote, japo kutoka kwetu, kutoka kwenye mikono yangu uweza kumpata ndugu yako ni vizuri, na naona umeweza kukaa na mpenzi wako vizuri. Sawa Mohamed, Kwa vile tulikuwa tuna njozi nyingi sana na ahadi nyingi sana baina yangu mimi na wewe, na haziwezi tena kufanyika. Lakini swala la mtaji wako wa duka nilishafika mbali. Hilo mimi nitakuwekea wewe kwenye akaunti yako kama zawadi yako wewe na mpenzi wako unayempenda. Na kwa kulaumiwa ni mimi, sio mwingine. Nawatakia maisha mema. Binti yangu, naomba unisamehe. Mimi mama yako, wewe ni damu yangu. Naomba nisamehe, nilikuacha. Rudi nyumbani binti yangu, rudi nyumbani, tuishi wote kama zamani. Nimefurahi sana kupata tena mwanangu. Asante.
Mohamed Musa.